Anafanyaje?
Anakula.
Mama anafanyaje?
Anakula.
Kwa sababu anaumwa mama. Hakikisha.
Sasa Mkango amemletea dawa ya kuweza kumuua mamake na Clamvevo. Kama kawaida yake, tunafahamu kabisa amekuwa akigawa misaada, kila msaada anaotoa basi lazima aweze kumuua mtu, na hiyo imekuwa ni kawaida yake. Sasa hilo ndilo sharti alilopewa kwamba yeye kazi yake ni kutoa kafara tu, hilo tu, akitukupa zawadi basi lazima. Tunakumbuka kabisa kuna matukio mengi sana ambayo amewahi kuyafanya huyu Mkango, kuweza kuwapa vitu watu, kumpa hata pesa, alafu baada ya hapo tu anapata ajali. Sasa leo kamletea chakula mamake na Clamvevo. Sasa hii ni moja kati ya mtego mkubwa sana ambao ikiwa ni kulipiza kisasi juu ya Clamvevo, huku akitaka kuweza kumuua kabisa na Clamvevo. Kumbuka Clamvevo kapewa kazi au kapewa sharti la kuweza kumbaka mamake, ndilo sharti alilopewa, sharti ambalo ni nzito sana. Sasa manake hapa mamake na Clamvevo atakapofariki, manake moja kwa moja Clamvevo pia atakuwa ameshakwisha kufeli. Kwa hivyo hiyo itaashiria wazi kwamba kuna kitu ambacho ni cha tofauti zaidi ambacho kitaweka wazi kwamba itakuwa ni ngumu kwa sasa kuweza kufanikisha malengo hayo. Sasa swali kubwa ni je, itakuwaje? Hapo ndipo kazi ilipo. Basi nikualike moja kwa moja nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Movie Network na hapa nitakufahamisha yale yote ambayo ulikuwa huyafahamu, na kupitia hapa nitakujuza ni kipi haswa kinachokwenda kujiri katika hatua inayofuata. Kicha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi nikusihi ungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Sasa mwanzo kabisa wa tamthilia hii ndipo ambapo tulivyooneshwa kipi kilichompeleka hospitali mamake na Clamvevo. Wakati anatoka pale mwanzo kabisa tuliweza kuona alikuwa ametoka zake kununua zake vitu katika duka la Eliba, ni moja kati ya duka ambalo lipo mtaani pale Eliba Shop. Kwa hivyo akanunua zake vitu pale, ghafla anatoka mwendo tu kidogo anapata ajali, gari inamgonga. Kwa bahati nzuri akawa yupo salama, hivyo akawa amekimbizwa hospitali moja kwa moja ili kusudi waweze kuona kama hospitali wanaweza kuokoa afya yake, lakini kwa bahati nzuri ameweza kupona na kwa sasa hivi yupo vizuri. Kitendo cha fahamu zake kurejea, hii inaashiria wazi kwamba atakuwa vizuri. Sasa ubaya ni kwamba Mkango kaliingilia kati hili swala, amekuja kuhakikisha na yeye anakuja kuvuruga kabisa, hasa kwa kuweza kugawa kumpa chakula ambacho kina dawa ambayo itakwenda kumuua, kitu ambacho ni balaa zito kinomanoma. Sasa wakati huo huo Clamvevo kashafika, kashawasili katika jiji la Uingereza moja kwa moja huko London. Kafika pale bila wasiwasi kabisa, jasho limemtoka kwelikweli, anazunguka huku na huku haelewi. Sasa yeye anawauliza Waafrika wenzake anaowaona. Kwa hivyo akiwaona pale Waafrika wenzake moja kwa moja anaenda kuwauliza na kuwahoji kwamba je, wafanyeje au ni kipi hasa au ni nini. Kitu ambacho anauliza ni kwamba kanisa la mashetani liko wapi? Anauliza kanisa la mashetani liko wapi? Ndicho kitu anachouliza, kitu ambacho kinakuwa ni kigumu sana kwa sababu watu wanavyosikiliza hivyo basi moja kwa moja wanakuwa hawataki kabisa kuweza kusikiliza hizo habari. Kwa hivyo wanajikuta wakimkataa kabisa, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo kiufupi kwa mtu ambaye ni wa kawaida sana basi ni ngumu sana. Labda kama angekuwa anajua huu mwamba labda hali anayopitia, matatizo anayopitia, inaweza ikawa ni rahisi sana. Kwa hivyo moja kwa moja hilo ni balaa zito. Na akampigia simu Mkango Bei ambaye angeweza kumwelekeza na kumpa maelekezo wapi aweze kuelekea, lakini Mkango yeye mwenyewe kamvunjia simu, yani kamkatia simu, hataki kabisa mahusiano na Clamvevo kwa sababu bosi wao ambaye ni Bailam yeye ndiye ambaye amekasirika zaidi. Sasa hataki masiala kususa kwa wale wote, akiwemo pia huyu mwamba ambaye ameweza kuhakikisha au kufanikisha anamwelekeza Clamvevo. Kwa hivyo hapo moja kwa moja bado balaa ni zito kinomanoma. Hakika hili ni balaa zito. Sasa wakati haya yanajiri, pia mambo yanazidi kuwa moto kinomanoma. Yaani mambo yanazidi kuwa moto kwa sababu ukijaribu kuangalia na kuzingatia kwa namna mambo yanavyokwenda, Clamvevo huko sidhani kama atafanikiwa kutokana na hivi ilivyo, kwa sababu anajitahidi sana, anapambana, lakini mwisho wa siku imeshindikana kabisa. Tukiachana hayo, kule nyumbani kwa ndugu zake na Tom, kule napo mambo si haba, kwa sababu kuna mapya kabisa ambayo ameweza kuingiliana, hususa kwa namna ambavyo kwa sasa hivi mambo yanavyokwenda ni kwamba 40 ya yule binti ambaye imefika sasa. Sasa hivi ndo mama yake na yule binti ambaye alifariki, akili zimemjia sasa. Anaona ni kama kitu anachokifanya Huyu ambaye ni Tony ni kitu kibaya sana kwa sasa hivi, kwa sababu hajaja hata kwenye sherehe kwenye nini, na baada na sasa hivi ni kwamba imefika ni 40 ya mtoto wake, hataki kuja na penyewe, kaagiza pesa tu, ni kutoa mipesa tu, yani katoa pesa tu, yani hataki kitu kingine tu kiweze kufanyika. Kwa hivyo kajifikiria sana, kaona ni bora aweze kumuita. Kwa hivyo kitu ambacho kwa upande mzima wa Tony hataki kabisa hayo mambo ya kuweza kuitwa kuja kujadiliwa, yani Tom anajikuta yeye ni mtu mzima. Kwa hivyo moja kwa moja hapo bado ni balaa zito kinoma noma. Sasa tukiachana hayo ni kwamba jambo lingine kwa sasa inayozidi kujili ni kwamba kwa upande mzima wa namna mambo yanavyokwenda kwa sasa, yalikuwa kule kwa mchungaji. Mchungaji mke wake bana kwa sasa hivi kapata pressure, anampigia Clamvevo hata hapokei simu. Angejua kama Clamvevo yupo Ulaya basi asingekuwa na hamu kabisa. Kitu kinachomnyima usingizi ni kwamba anajiuliza kwamba inakuwaje kuwaje kwamba mama yao pia alishaenda mjini. Kwa hivyo anaona ni kama kapoteza connection ambayo ingeweza kumsaidia, kwa sababu kama angekuwa na ukaribu sana na Clamvevo basi pengine angeweza kufanikiwa, na kuna namna ambayo naona kama vile anataka pesa nyingi sana. Kwa hivyo anajaribu kumpigia simu japo simu inagonga mwamba. Lakini pia kuna ka segment tuliweza kuona kwamba Matula alikuwa amelala pamoja na, yani alimkuta mke wake amelala, kwa hivyo akamvuta pale, ambaye ni Chi, akamvuta pale kwenye kiuno, akamshika kiuno, hii ikimaanisha kwamba kuna kijambo ambalo limetendeka. Je, ni kweli limetendeka? Hilo ndilo balaa kabisa. Hakijatendeka chochote. Katika hatua inayofuata utapata kuona mwendelezo wa ile sini na kuweza kuelewa hasa ni nini kilichotokea. Basi hii ni Bongo Movie Network ikiendelea kuwa na sisi, hasa kubonyeza neno subscribe, na siku zote hapa huwa tunazungumza uchambuzi. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unakuwa na sisi hasa kuonyesha upendo wako, hasa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane na saa mwingine. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa Clamvevo kaona maji yamezidi unga na unga umezidi shingo, yani kiukweli hali hiyo ndio hali halisi alionayo Clamvevo. Kwa hivyo akaona jawabu la moja kwa moja aweze kuyapipa na kuweza kuelekea kule moja kwa moja Ulaya. Sasa ikumbuke kuwa aliweza kukatazwa rasmi na Mkango Bei asiweze kuelekea kule, huku akiambiwa kuwa mama yake amefariki, kitu ambacho baada ya kurudi basi ilikuwa ni kitu kilichomfanya ndugu zake waone aibu kabisa, kwa sababu alichokifanya kilikuwa ni cha hatari sana, kwa sababu walidanganywa kwamba mama yake amekufa, halafu akaja analia, halafu mwisho wa siku mambo yakawa ni moto kweli kweli.
Sasa kwa wale waliotazama kipindi kile wakati Clamvevo alipokuja amelia, sababu kubwa iliyomfanya alie sana sana ni kwa sababu mama yake alikuwa amekufa akiwa hajatimiza lengo lake. Kwa hivyo lakini alivyomkuta ni mzima, basi akarejea moja kwa moja. Sasa wakati huu ni wakati ambao takriban siku zimeisha kabisa, ni zibaki siku chache, hivyo kaona wazi kwamba bora awe afie huko mbele, aende walau hata huko Ulaya akatafute hicho chama makao makuu yake ili kusudi waweze kumsaidia. Nakumbuka atakapoenda huko, kama alivyomegewa siri kwamba akifika huko basi ataweza kupewa takriban siku 666 ambazo zitamsababisha aweze kurudi kwenye ubora wake na kuweza kupambana. Siku hizo kiufupi ni miaka mingi kweli kweli, takriban miaka miwili. Kwa hivyo anaweza kujiweka sawa na akawa bora kabisa. Sasa hii ndio siri kubwa ya kiongozi wao wa chama alionayo. Yeye huwa hahangaiki, anaelekea kule tu anachukua vitu, alafu mwisho wa siku mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Sasa swali kubwa ni je, itakuwaje? Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, hakikisha tunabonyeza neno subscribe alafu kisha tuweze kuangazia uchambuzi, na hapa siku zote huwa tunazungumzia uchambuzi tu, lugha yetu ni moja ya uchambuzi kwa kina. Sasa mwanzoni kabisa kama tulivyoona ni kwamba kama nilivyokuwa nikikujuza, kama ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakifuatilia hapa, niweza kukufahamisha kwamba huyu Tony ni mtu mbaya, ila anawalia lada tu. Kumbuka wakati huyu mdogo wake wakati anaelekea kule kwa mganga kama alivyoagizwa na mama yake, aliweza kuelekea kule kwa mganga na mganga alisema kwamba jina lake halioni. Sasa cha ajabu ni kwamba jina halijaonekana, kwa hivyo ikawa ni wasiwasi mkubwa sana kwa mganga. Lakini ukiachana hao ni kwamba kwa kuwa hakuliona jina lake, lakini cha ajabu alivyorudi huku mambo yalikuwa tofauti kabisa, kwa sababu alijikuta ile dawa inafanya kazi, kitu ambacho walimshukuru sana mganga. Sasa issue ni kwamba tayari mzee Tom au mzee mkubwa Tony kaamua kufanya mambo yake, hasa kuweza kuhakikisha anawashikisha adabu mmoja baada ya mwingine wote ambao wanaleta tamaa, kwa sababu ni kama wanaingia akilini kwake sasa, kwa sababu walikuwa wameshaanza kumzoea. Kitendo cha kwanza sasa kwenda kwa mganga, maana yake ilikuwa ni kwamba wanashindana na nguvu zake. Sasa hii ina mark, kwa Kiingereza cha kawaida tunasema ina mark a new beginning, yani mwanzo mpya, ambapo rasmi tunakwenda kukutana na vitu vingi sana ambavyo kiufupi vitakuwa vinatushangaza sana na kuweza kujifunza vitu vingi sana ambavyo tutavishangaa hasa kwa namna mambo yanavyokwenda. Kumbuka Tony kashawaambia kwamba hata kama aende au asiende kwenye msiba, basi yule ndugu yao hawezi akarejea. Kwa hivyo kitu hicho kinaonyesha wazi kwamba hapo tayari kuna doa au wasiwasi mkubwa sana ambao kiufupi kama ni mtu mwenye jicho la tatu au la nne anaweza akafikiria mbali sana kwa kina na kuweza kujikuta amefikiria vitu vingi sana, kitu ambacho ni cha tofauti zaidi. Sasa jinsi mambo yanavyokwenda kwa sasa ni tofauti kabisa na mwanzoni. Tuone hali itakuwaje, lakini hapa mimi nitakuwa nikikufahamisha vitu vingi sana. Sasa turejee kule nyumbani kwa Kaniki. Mke wa Kaniki kajifikiria sana kama alivyomgundua kile kitendo, ambapo Kaniki tunakumbuka kabisa alikuwa akitaka kufanya mapenzi na nyoka. Bahati mbaya kweli kweli au bahati nzuri akawa amefanikiwa kuweza kumdhibiti mke wake ambaye ni Sikitu asiweze kuingia mle ndani, hasa kwa namna ambavyo alivyobahatisha. Ila kama ilibakia tu sekunde chache tu, basi angeweza kumkuta mle chumbani kumpelekea simu. Sasa ile ilibua maswali mengi sana, kitu ambacho kiufupi kinaonyesha wazi kuna jambo ambalo sio kabisa. Sasa lakini wakati mawazo yao wanayawaza, wamejikuta wakiwaza nje ya boksi kabisa. Yani wamewaza nje ya boksi kana kwamba yani wanawaza kwamba Kaniki ana mwanamke mwingine ambaye ana huwa akienda mle labda anakuwa na chat naye au anaongea naye. Kwa namna moja au nyingine, labda kama angekuwa ametuficha hapo, labda ni sawa. Hii maana yake kwamba Kaniki anapoenda kule basi anakuwa na mwanamke mwingine. Hivyo kwa namna moja ya kimafumbo pia inaweza kutuwakilisha hilo swala, kwa sababu kunajua kabisa Kaniki akienda kule huwa lengo lake ni moja tu, kwenda kufanya mapenzi na nyoka, kitu ambacho ni noma zaidi. Sasa wao wamewaza kwamba ni mapenzi, lakini sasa siku zijazo watakwenda kufahamu na kuweza kujua hasa nini tatizo au changamoto inayomkuta Kaniki anajikuta anakuwa hivyo, hali ambayo ni noma kinoma noma. Sasa kule nyumbani Uswahilini, katika ile familia ambapo wanaishi watu wengi kwelikweli, kumechachamaa, mambo ni mazito kwa sababu kuna kifo kimetokea kule, na mzee Tony kashafanyia kwake, yani kahakikisha mambo yanakuwa sio poa kabisa. Sasa tuachane hao, ni kwamba sasa kuna yule rafiki yake na Matola, rafiki wa karibu sana ambaye amekuwa akishirikishana mambo mengi sana. Kidogo kwa ufupi, kwa T alijaribu, aliwaza labda kwamba huenda huyu kidogo atakuwa na akili za kitofauti na za kipekee. Kwa hivyo akaona rasmi aweze kuja kumwambia kwamba kumshirikisha swala lake kwamba tangu aoane Matola hajawahi kulala naye kitandani, hawajawahi kufanya chochote, kitu Kitu ambacho kwa upande mzima wa Mwamba pia kamchanganya sana, hasa kwa kuweza kumwambia kwamba sio lazima sisi matajiri huwa hatufagilii hivyo vitu, kwa sababu tunaweza tukasafiri nje tukaenda na nini hivyo, kitu ambacho bado kinamletea wasiwasi mkubwa sana na mawazo makubwa sana kwa upande wa T kwamba atafanyeje, au hali hii ndio ukweli au halisia au lini atakapopata. Kwa upande wangu mimi binafsi, hapa ndipo pale ambapo unakuta wanawake wanabadilika kabisa. Unamuoa halafu na pale ambapo unakuwa mtimizii mahitaji yake hasa ya kimwili, basi inakuwa ndio njia yake pekee ya kuweza kuhama au kutoka nje ya ndoa kirahisi sana. Hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. Sasa kuna issue nyingine pia ambayo ipo hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo tukio kubwa sana lililotokea. Mama yake na Clamvevo pamoja na mdogo wake yule na Clamvevo waliweza kuelekea hospitali, lakini muda huo Mwamba alikuwa akashatoroka. Sasa Mwamba katoroka kaenda wapi? Kumbe kajifikiria sana, kaona ni vyema aweze kuelekea kule Ulaya kama alivyoambiwa, na huenda kajifikiria kwamba kwa nini alikatazwa kipindi kile. Kwa hivyo akaona ni vyema aweze kulitilia maanani swala hilo. Kwa hivyo moja kwa moja kaelekea kule Ulaya. Je, itakuwaje? Sasa hii inakwenda kuwa adhabu kubwa sana kwa Mkango, manake Mkango inabidi waweze kumuua. Lakini je, swali kubwa kwamba Clamvevo atafanikisha? Mipango ya kumzuia pia inaanza upya pia hapa hivi karibuni. Kwa hivyo katika hatua inayofuata pia watajaribu kutafuta mipango pia ya kuweza kumzuia, lakini mambo yatakuwa ni mazito kwa sana. Lakini kwa sasa hivi na imani kubwa unafurahia juu ya kwa sasa hivi kwamba mama yake pamoja na Clamvevo kidogo kuna ukaribu sana ambao upo, kwa sababu wanaishi naye sasa hivi na mama yake anaonekana kumjali sana. Basi kwa leo niseme sina ziada, huu ni uchambuzi kwa kina. Tukutane muda na saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network. Sasa Clamvevo kaona maji yamezidi unga na unga umezidi shingo, yani kiukweli hali hiyo ndio hali halisi alionao Clamvevo. Kwa hivyo akaona jawabu la moja kwa moja aweze kuyapipa na kuweza kuelekea kule moja kwa moja Ulaya. Sasa ikumbuke kuwa aliweza kukatazwa rasmi na Mkango Bei asiweze kuelekea kule, huku akiambiwa kuwa mama yake amefariki, kitu ambacho baada ya kurudi basi ilikuwa ni kitu kilichomfanya ndugu zake waone aibu kabisa, kwa sababu alichokifanya kilikuwa ni cha hatari sana, kwa sababu walidanganywa kwamba mama yake amekufa, halafu akaja analia, halafu mwisho wa siku mambo yakawa ni moto kweli kweli. Sasa kwa wale waliotazama kipindi kile wakati Clamvevo alipokuja amelia, sababu kubwa iliyomfanya alie sana sana ni kwa sababu mama yake alikuwa amekufa akiwa hajatimiza lengo lake. Kwa hivyo lakini alivyomkuta ni mzima, basi akarejea moja kwa moja. Sasa wakati huu ni wakati ambao takriban siku zimeisha kabisa, ni zibaki siku chache, hivyo kaona wazi kwamba bora afie huko mbele, aende walau hata huko Ulaya akatafute hicho chama makao makuu yake ili kusudi waweze kumsaidia. Nakumbuka atakapoenda huko, kama alivyomegewa siri kwamba akifika huko basi ataweza kupewa takriban siku 666 ambazo zitamsababisha aweze kurudi kwenye ubora wake na kuweza kupambana. Siku hizo kiufupi ni miaka mingi kweli kweli, takriban miaka miwili. Kwa hivyo anaweza kujiweka sawa na akawa bora kabisa. Sasa hii ndio siri kubwa ya kiongozi wao wa chama alionayo. Yeye huwa hahangaiki, anaelekea kule tu anachukua vitu, alafu mwisho wa siku mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Sasa swali kubwa ni je, itakuwaje? Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, hakikisha tunabonyeza neno subscribe alafu kisha tuweze kuangazia uchambuzi, na hapa siku zote huwa tunazungumzia uchambuzi tu, lugha yetu ni moja ya uchambuzi kwa kina. Sasa mwanzoni kabisa kama tulivyoona ni kwamba kama nilivyokuwa nikikujuza, kama ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ukifuatilia hapa, niweza kukufahamisha kwamba huyu Tony ni mtu mbaya, ila anawalia lada tu. Ikumbuke kuwa kumbuka wakati huyu mdogo wake wakati anaelekea kule kwa mganga kama alivyoagizwa na mama yake, aliweza kuelekea kule kwa mganga na mganga alisema kwamba jina lake halioni. Sasa cha ajabu ni kwamba jina halijaonekana, kwa hivyo ikawa ni wasiwasi mkubwa sana kwa mganga. Lakini ukiachana hao ni kwamba kwa kuwa hakuliona jina lake, lakini cha ajabu alivyorudi huku mambo yalikuwa tofauti kabisa, kwa sababu alijikuta ile dawa inafanya kazi, kitu ambacho walimshukuru sana mganga. Sasa issue ni kwamba tayari mzee Tom au mzee mkubwa Tony kaamua kufanya mambo yake, hasa kuweza kuhakikisha anawashikisha adabu mmoja baada ya mwingine wote ambao wanaleta tamaa, kwa sababu ni kama wanaingia akilini kwake sasa, kwa sababu walikuwa wameshaanza kumzoea. Kitendo cha kwanza sasa kwenda kwa mganga, maana yake ilikuwa ni kwamba wanashindana na nguvu zake. Sasa hii ina mark kwa Kiingereza cha kawaida tunasema ina mark a new beginning, yani mwanzo mpya, ambapo rasmi tunakwenda kukutana na vitu vingi sana ambavyo kiufupi vitakuwa vinatushangaza sana na kuweza kujifunza vitu vingi sana ambavyo tutavishangaa hasa kwa namna mambo yanavyokwenda. Kumbuka Tony kashawaambia kwamba hata kama aende au asiende kwenye msiba, basi yule ndugu yao hawezi akarejea. Kwa hivyo Kitu hicho kinaonyesha wazi kwamba hapo tayari kuna doa au wasiwasi mkubwa sana ambao kiufupi kama ni mtu mwenye jicho la tatu au la nne anaweza akafikiria mbali sana kwa kina na kuweza kujikuta amefikiria vitu vingi sana, kitu ambacho ni cha tofauti zaidi. Sasa jinsi mambo yanavyokwenda kwa sasa.